Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Kwa naibu waziri mtiifu na bora, umefanya kazi vizuri. Kutokana na kazi hiyo tumeona tukupandishe. Umekuwa waziri sasa katika wizara hiyo ya vijana na ajira zao na kazi, lakini pia una kundi hili maalum la watu wenye ulemavu, ambapo viongozi waliokuwepo wamefanya kazi nzuri kiasi, na nataka ukasimamie kazi hiyo. Kazi yako kubwa kwenye ile wizara ni uratibu. Uratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ajira zao, kunakuwa na creation ya kazi, kunakuwa katika sekta nyingine. Kuna sekta ya kilimo ina kazi nyingi sana kwa vijana. Mifugo, uvuvi, kazi nyingi sana kwa vijana. Kuna sekta kadhaa kadhaa, madini, wachimbaji wadogo ni ajira kwa vijana, na sekta nyingine zote. Nataka ukawe mratibu na uhakikishe kila sekta inatoa ajira kwa vijana. Na tukikuuliza Ridhiwani, mpaka ikifika Disemba mwaka huu, kama tuko Januari mwakani, tumetengeneza ajira ngapi? Uniambie kwenye fingertips. Kisekta, kilimo hizi, wapi hizi, hivyo ndio kazi yako. Kazi yako si wewe kutengeneza ajira kwa vijana. Kazi yako kuhakikisha sekta zinatengeneza ajira kwa vijana na wewe unaratibu kazi, lakini na haki zao. Lakini pia ndani ya wizara yako kuna mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo nayo ni kazi kubwa kidogo. Nenda kaisimamie, iendeshwe kisayansi. Mifuko hii ina pesa za watu, si pesa za serikali, ni pesa za wafanyakazi ambao wanaweka akiba yao ya baadaye. Kwa hiyo nenda kasimamie na uhakikishe mifuko hii inakuwa endelevu na haiendi kupotea au kufilisika. Kwa hiyo nenda kasimamie, lakini pia simamia miradi inayotekelezwa na mifuko hii. Kuna fedha nyingi imeshatumbukia, miradi haizalishi. Kwa nenda kasimamie mwenzio aliyotoka, naona kila ninachosema anatikisa kichwa, atakupa maelekezo vizuri kuna nini huko.
ST Bongo, nyumbani kwanza.